Utaungana na mimi kama nikikwambia kwamba Harmonize ndiye msanii pekee ambaye ameweza kuandikwa zaidi kwenye peji mbalimbali, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Achana na magazeti, kwa sababu kwa sasa magazeti watu wamekuwa hayatumii sana kwenye habari hizi za wasanii. Magazeti yamekuwa yakidili sana na siasa na mambo ya kijamii, lakini kwenye entertainment, yani burudani, Instagram na platform za YouTube zimekuwa ni sehemu pekee ambazo wasanii wengi huwa wanaandikwa. So Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye mwaka 2022 ni msanii pekee ambaye ameweza kuandikwa mara nyingi zaidi kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii. Unaweza kuungana na mimi na ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment ni vitu gani ambavyo unavikumbuka mwaka 2022 ambavyo vimemuhusisha Harmonize. Mimi nitakutajia baadhi ambavyo vimeweza kunifanya nikakwambia hii takwimu ya kwamba Harmonize ndiye msanii pekee ambaye ameandikwa zaidi kwenye platform mbalimbali za YouTube, lakini pia kwenye peji za Instagram. Ni msanii pekee ambaye ameandikwa mara nyingi zaidi kila ukipita kwenye peji mbalimbali. Kwanza kabisa sakata lake tu ambalo limeweza kudumu kwa muda mrefu zaidi, sakata la kuondoka kwenye record label ya WCB ni moja kati ya sakata ambalo liliandikwa pia mara nyingi toka ambapo ameondoka mpaka leo hii. Kila mmoja akiwa anazungumzia lazima atazungumzia milioni 600 ambazo zilidaiwa Harmonize kuzilipa ili kuweza kuachiwa na kufanya kazi huru. Hizo ni vitu ambavyo vilizungumzwa sana, na mpaka leo hii naweza nikakwambia kwamba bado watu wengi wanazungumzia pesa ambazo Harmonize alilipa. Msanii yoyote akiondoka kwenye record label ambayo yupo, watu watakumbushia pia kwamba Harmonize ni msanii pekee ambaye alilipa kiasi hiko cha pesa. Ndio maana hata hivi karibuni tulivyomuona Rayvanny anaondoka, tukasikia hizo tetesi pia za yeye kulipishwa hizo pesa, na watu wakawa na relate na kile ambacho kiliweza kutokea kwa Harmonize. So hilo ni jambo la kwanza ambalo nimekwambia, na bado akaendelea kuwa msanii ambaye anazidi kuzungumziwa. Harmonize ni msanii pekee ambaye alileta trending story ya nipe nishike mkono tushindane. Hii trending story iliweza kudumu kwa kipindi kirefu sana na watu wengi waliweza kuitumia kwamba alisimulia kile ambacho kiliweza kutokea kati yake yeye na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kumwambia ampe mkono ili waweze kushindana, na ilikuwa ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa anataka kuondoka kwenye record label ya WCB. So hilo pia liliweza kuandikwa na kuzungumzwa. Tunakumbuka kipindi ambacho Harmonize alishuka airport akaita waandishi wa habari na wenyewe kwa sababu wanataka habari, hawakusita kwenda kwa wingi, wakajitokeza kwa wingi, wakafika airport na Harmonize akawa amezungumza hayo maneno. So ni maneno ambayo yalidumu kwa kipindi kirefu mpaka mjadala ukaenda Twitter, watu wakadiskasi huko, kila mmoja akawa anazungumzia kuhusiana na swala la Harmonize. So bado akaendelea kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni huyo huyo Harmonize ambaye alikuja na trending stories nyingi sana baada ya kuachwa na Kajala. Baada ya kuachana na Kajala kaandikwa sana. Vitu ambavyo vimekuwa vikubwa zaidi kwa Harmonize ni kuandikwa zaidi pale ambapo aliamua kumweka kwenye bango Kajala. Unajua kuna watu wengi sana walioamua kuweka watu wao kwenye mabango, lakini Harmonize alipomweka Kajala kwenye bango ilikuwa ni story kubwa sana, kila mmoja aliweza kuiandika, na kitendo cha Harmonize kumlilia Kajala ni kitendo ambacho kimeandikwa mara nyingi zaidi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So bado ameendelea kushikilia rekodi ya kuwa msanii ambaye ameandikwa mara nyingi zaidi kwa matukio ambayo amekuwa akiyafanya na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Endelea kuandika hapo kwenye sehemu yako ya comment, kitu gani wewe unakikumbuka ambacho kilikukaa kichwani ambacho Harmonize alikifanya na kiliandikwa mara nyingi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ni msanii pekee ambaye aliamua kumnunulia Kajala Range. Sio kwamba kuna watu ambao hawajawahi kuwanunulia watu Range, ila Harmonize akaamua kuzibrandi na kuziita Kajala 1 na Kajala 2. Moja kati ya jambo ambalo lilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumuona Harmonize ameamua kufanya jambo kubwa kama hilo la kumnunulia mpenzi wake ambaye wameachana, akamnunulia Range ili tu aweze kumsamehe. Stories zikawa nyingi sana kuhusiana na Kajala 1 na Kajala 2, watu wakazungumza mambo mengi sana, lakini yeye hakujali, aliendelea kusisitiza kuomba msamaha, na neno pekee ambalo alikuwa analitumia Harmonize alikuwa anatumia take me back, unajua yani Kajala amrudishe. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend, lakini Nyuma, hii ni trending pia ambayo ilianza kabla ya Harmonize kuwa anaomba msamaha, ile ya washa taa. Ni moja kati ya trending story ambayo pia iliweza kutrend sana. Watu walizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video kuvuja za Harmonize akiwa anawasiliana na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala akimwambia washe taa. So iliweza kutrend na kila mmoja akawa anaitumia washa taa, washa taa. Lakini pia wengi walizungumza kuhusiana na mkonga wa tembo. Unakumbuka hiyo trending story, si ndio? Iliweza kuwavutia watu wengi sana kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuzungumzwa sana. Lakini kitu kingine ambacho kiliweza kuandikwa zaidi kilimhusu Harmonize ni baada ya Harmonize kumwambia, alizungumza kuhusiana yeye na RayVanny, na akawa amesema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo akivivujisha ambavyo RayVanny alikuwa anavizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, na akawa ametoa voice note ambazo RayVanny anamsimulia, anampongeza na vitu kama hivyo. Unakumbuka hiyo voice note ambayo iliweza kuvujishwa na Harmonize? Ni moja kati ya voice note ambayo iliweza kuzungumzwa sana na watu wengi, pia wakawa wanatamani kufahamu nini haswa kilitokea hapo baada ya hapo, lakini Harmonize yeye hakujali na akawa ameamua kuzivujisha. So ni swala ambalo pia lilimfanya Harmonize aendelee kuwa trending pale, akabaki kuwa trending tu, watu wakazidi kumzungumzia na bado anaendelea kuzungumziwa kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini pia Harmonize ni msanii ambaye ameendelea kuzungumziwa hata baada ya kurudiana na Kajala, si ndio? Tunakumbuka tuliona kama labda inaweza ikaishia hapo kwamba Harmonize baada ya kurudiana na Kajala labda linaweza likawa ni swala tu la kawaida, wakaendelea na maisha yao kama kawaida na watu wakaichukulia kama ni story ya kawaida, lakini still ameendelea kutengeneza trending story kila siku, anatengeneza vimbwanga na vitu vipi ambavyo vinamfanya aendelee kushikilia hii rekodi ambayo mimi nimeitengeneza na nimeiona ni sahihi kumpatia Harmonize kama msanii ambaye ameandikwa zaidi mwaka 2021. Haya ni matukio ambayo yanaendelea kuzungumzwa kila siku. Unapozungumzia Harmonize lazima utazungumzia haya matukio ambayo amekuwa akiyafanya. Baada ya Harmonize kurudiana na Kajala, aliamua kumvisha pete. Ni swala ambalo pia limezungumzwa mara nyingi zaidi na watu wameliandika mara nyingi zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Harmonize kuamua kuchukua maamuzi magumu ya kumvisha pete Kajala ambaye wametoka kwenye mambo mengi sana ya kukosana na kurudiana na mpaka saizi wako pamoja. So ni msanii ambaye amekuwa akizungumzwa kila siku na akifanya vitu vingi sana ambavyo vinamfanya aendelee kuzungumza na vinamfanya pia aendelee kuwafanya mashabiki zake wawe karibu na yeye, kwa sababu anaamka na jipya na analala na jipya, anatoka na hili na anakuja na hili. So ni msanii pekee ambaye ameandikwa mara nyingi zaidi na amekuwa hivyo akitrendi na akifanya kazi zake ziwe rahisi zaidi kwa mashabiki kuweza kufahamu kwamba kuna msanii ambaye anaitwa Harmonize. Unajua wasanii wengi wapo wanafanya vizuri, lakini kutengeneza story ambazo zimekuwa zikitengenezwa na Harmonize ili kuweza kuwafikia mashabiki kwa wakati na kuweza kuwafanya mashabiki wakaendelea kuzungumzia, mara nyingi inakuwa ngumu sana. Kuna wasanii wanaofanya vizuri zaidi ya hata ya Harmonize, lakini Watanzania asilimia kubwa wanamzungumzia Harmonize. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa ni mtu wa drama nyingi sana na zimekuwa zikimfanya pia akifuatiliwa zaidi, hata akiachia ngoma zake, jinsi ambavyo anamwimbia mwanamke wake, anavyoimba au kuwachamba wengine, kama ambavyo nyimbo yake ya mwisho ambayo ameweza kuitoa kwa kusema Leave Me Alone, akawa amemwimbia H Baba, Baba Levo pamoja na Mwijaku. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo ameendelea kuitengeneza trending yake story ibaki kuwa kwamba ni msanii ambaye anaendelea kuandikwa zaidi. So nimeweza kusogezea baadhi ya matukio ambayo yamenifanya mimi nione kabisa na nithibitishe kwamba Harmonize ndio msanii pekee ambaye ameandikwa mara nyingi zaidi mwaka 2022. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, wewe unakumbuka nini?